Deni langu vipi brother? Mbona unipatii deni langu? Ama unataka niku gani hizi za kibaroda bana? Ama unataka niamue sasa?
Tulia mwanangu, usiwe mpole.
Ah, mpole nini bana? Wewe nipatie
Yaani hata sema tu mwindi alinipiga vya mgongo mwanangu. Leo yani ilikuwa ni tumalizane kabisa.
mambo yako.
Timu moja tu sona. Alinyorosha timu moja tu.
Mambo yako bana. Si hiyo pesa ungeweka hapo tungekuja unipatie bana. Saa hizo ni nini bana?
Sasa 50 naye.
Ah, si 50 50 bana unanipatia, si unajua bana hapo hujaza kibaba bana.
Sasa wataka 50.
Bana ungenipatia tu hiyo 50 bana.
Wewe nawe tulia, kuwa mpole, mbona una tabia za kike?
Tabia za kike gani wewe? Sima jana kwetu bana, mtoto amekula sima bila mboga. Juu ya hiyo tu ya mambo yako bana.
Wewe shukuru hata mwalasima.
Ah, vipi bana? Mimi kwani mimi sina t-shirt yangu buda?
Tulia, usiwe na mtoto wa kike. Tayari kwanza hii nini?
Ah bana, wewe hii ni light bana. Ningekuuzia lakini kaa deni unalipa hivi mdogo mdogo hivi. Ah, heri ikae buda. Heri nimpeleke kwa mchai bana.
Usiwe hivyo naye. Sasa pesa kidogo kama 200 wewe naye pigia kelele.
Ah, buda gani hizo bana?
Tulia wewe naye madola.
Ah, bana wewe ukiamua ukianza kuleta hizo za kibaroda bana, mimi itabidi niamue tu plan B bana.
Sasa safari yetu ulikuwa umekujia lini?
Ah bana, ningekataa kukujia deni kwani si haki yangu buda? Si haki yangu.
Wewe kuwa mpole.
Ah, nini sasa bana? Wewe unadhani hizi luku unapiga bana, wewe unadhani ni za 5 bob wewe?
Ah. Hebu subiri, naona
Unadhani ni mtumba bana?
mwanangu naona ni yule pale ametoka shule.
Oh.
Mtoto apenda kujichafua huyu, yani hata sielewi shida zake nini. Mimi nishakuaga na watoto wajinga mwanangu.
Ah, eh.
Ah, lakini wangu ni bonzo kweli.
Ah, wewe unasema bonzo, wewe ungeona wangu bro. Eh.
Ona tu venye alivyojichafua. Yaani mtoto bonzo kweli yani.
Wangu yani akitoka tu kijani tu, akitoka tu kijani akienda shule kurudi, yani yeye kazi yake ni kukula tu, kitambi ndo anajaza, hata masomo asomi bana.
Hebu kwanza nimsikize. Sasa ni saa ngapi kwanza hoja shule?
Sawa.
Acha mambo ya shikamoo sasa. Ni saa ngapi hoja shule?
Tuko games time.
Games gani na wakuja ukicheza vikebe hapa njiani wewe?
Hapana, kuna za kwanza tuko PE.
Unajua una utundu sana.
Hapana.
Unajua una utundu.
Si.
Kwanza matokeo ulipata nini? Unajua tu kabisa muda uliopita matokeo ndio ulikuwa umepata. Hayafurahishi. Kwa nini mtoto wa kipumbavu, tabia kaza mamako? Ha?
Hapana.
Wanatolea meno mimi.
Hapana.
Ha? Sitaki utundu wewe. Hebu pita ukabadilishe hizo nguo. Yaani kama venye nilishakwambianga. Yaani mimi niko na watoto watundu. Yaani mtoto kwanza mtoto wangu wa kiume huyu. Yaani mimi simuelewi. Mtoto mjinga ni darasani. Yaani huwezi kumtuma kwanza. Mtoto mara makesi shuleni sijui amegota gota watoto mara kuwaibia. Yaani mtoto mtundu yani hata asaidiki.
Ah,
Yaani zile pesa nimezipoteza pale shule.
ah, mimi nakwambia
Yaani bora ningefanya hata biashara ya makaa tu, yani ningekuwa niko mbali.
naweza nakwambia hata heri huyo mtoto wa kiume. Mimi mtoto yani mtoto wa kike bana, stress stress, yani kila saa ule kwanza huyo wangu kila saa kila mara anajua tu kukojoa, kujikojolea na kukula tu, tumbo tu ndo liko mbele.
Yaani nikisema ni mtoto ni mtundu sijui kama anielewa yani.
Ah.
Yaani yule mtoto ni mjinga kiasi ya kwamba kwanza
Sasa mfundishe vibarua bro, aanze kusukuma mkokoteni, at least huyu atakusaidia kutafuta.
lakini bado kidogo sio tu sheria za nchi yetu wewe.
Nchi yetu nini baba? Kwanza ungekuwa umemfundisha tayari vibarua, sasa hivi angekuwa amebeba maji tayari, ushanilipa deni langu.
Mtoto tayari saa hii kijana mwenyewe ashaanza vuta bangi, mpata fununu kwanza yavuta bangi.
Ah.
Mtoto darasani yani hayupo. Yaani darasani hayupo, nikwambia hayupo yani kwanza hesabu ndo hayuko kabisa.
Ah.
Kizungu hata sema basi Kiswahili, lugha ambayo tunaiongea.
Eh.
Yaani dogo hayuko kabisa yani.
Ah. Amezidiwa, lakini mimi kenye ninajua tutafanya. Hebu mwite huyo wako sasa na mimi ni mwite wangu.
Mtoto ni
Mwite huyo wako, mimi ni mwite wangu ndo tujue.
we Blackie.
Wewe.
Blackie hebu njoo. Yaani nishaonanga watoto watundu lakini huyu ndio huyu kijana mwenyewe yani simuelewi kabisa.
Wewe karibia huku, ogopa gopa nini wewe? Karibia huku. Wewe nasikia
Hata ukamuuliza kwanza mlisoma nini?
na fununu wa mtesa babako wewe.
Leo mlisoma nini?
Tunasema integrated science.
Integrated science hiyo ndio nini sasa?
Hamna, hata ukigoogle kitu kama hakuna kitu kama hicho. Mtoto mtundu huyu.
Ah. Ah.
Hakuna kitu anaelewa. Huyu hata ukimuuliza swali, muulize tu swali moja, hamna kabisa.
Sasa gorofa yaitwaje kwa kizungu?
Ghorofa Manyata.
7 kujumuisha 9 ni ngapi?
7 jumlisha na 9 inakuwa 79.
Yaani natumai sasa nikikwambia nina mtoto mjinga, umenielewa kabisa yani namaanisha ujinga aina gani. Ushamuelewa?
Nimemuelewa.
Ushamsikiza?
Eh, yenyewe mtoto wako ni bonzo.
Bonzo. Yaani mtoto amenitia hasara manake Sema hata kidogo mtoto basi angekuwa na bidii kwa kazi hizi za mtaani. Mara nikimtuma hapa, mtoto hatumiki kwanza, ukimtuma si sukari lazima ilambe. Yaani mimi simuelewi.
Sasa hiyo pesa uchukue baba, umfungulie tu biashara ama at least umnunulie mkokoteni aanze kazi.
Biashara gani hasa huyu mwana? Biashara gani? Hesabu tayari ushaona. Hem, toka hapa, enda kavue nguo wewe. Kavue nguo. Yaani mimi huyu mtoto mimi simuelewi kabisa.
Shida shida kweli.
Simuelewi kabisa yani. Ukisikia na
Yaani mimi nasikia yani hata ni kwa chio deni juu shida zenye unapitia sasa ndo nakuelewa wewe.
yaani huyu kijana mimi mwanangu mimi sielewi kabisa yani. Yaani basi tabia ni hizo hizo tu.
Una mtihani lakini hivyo hata wangu sio kidogo. Tunaweza muita wangu pia ukamjaribu ukasikia.
Wako sema kwa fadhali. Unajua mtoto wa kike ana chake. Mtoto wa kike, unajua mtoto wa kike hata hakosei. Unajua semekana mtoto wa kike hakosei, wale manake ni viumbe dhaifu. Lakini mtoto wa kiume akiwa hajiwezi kiakili, sasa atatoboaje?
Akosa. Sasa hivi mi pesa za chakula ni shida. Mimi tukipika tu sima bila mboga. Yaani huyo mtoto kazi ni kunisumbua, baba mboga iko wapi baba? Yaani yeye anaangalia tu tumbo lake. Hata ukimwambia tu
Basi hata nikushangaze sasa. Yaani huyo mtoto sema hata kwa afadhali. Yaani mamake nilimfukuza sababu ya ujinga ule ule.
Mamake.
Nilimfukuza kitambo huyu mwanangu, mtoto ana tabia yani sema mamake kwa afadhali.
Hiyo ndio kisa hiyo.
Sasa kama amekukera kiasi hicho.
Wa.
Yaani mimi mtoto simuelewi, mtoto ajabu ajabu. Yaani bora tu ningepewa jibu linichunge tu yani, linilinde tu.
Ama mpeleke. Kaka acha kuongea hivyo. Fanya aje wewe? Wewe huyo mtoto tu endo umweke tu kwa box hivi, uende ukamtupe children's home hivi, aenda kakae na huko basi.
Wewe na usije ukawa na mambo yako wewe.
Kaka wewe.
Usije ukawa na mambo yako. Wewe usimtupe ule wako wewe.
Basi sio watu waniambia baba yake.
Wako kigugumizi sielewi ule wako mwenyewe kitumbo sijui ni kama kinaangalia magharibi mashariki huko. Niaje maanake naona muda umesonga umeenda, nitakwenda zangu mwanangu.
Mi yani ngoja hata mi sijui nisemeaje ama wacha tu na mwana wangu ni ule anakuja. Mtoto mjaribu pia. Ndio nakwambia ule mtoto, yani saa zote ni njaa tu kila mara kulia.
Baba nasikia njaa.
Nini sasa?
Ndio mwanao.
Njaa.
Ndio mwanangu huyu Neli. Neli, mambo?
Poa.
Nini shida?
Njoo hapa.
Sikia njaa.
Simama hapa. Simama hapa, msalimia anko. Nilikufunza ukipatana na anko kwanza unasalimia anko.
Anko, shikamoo.
Weka
Marhaba. Unaitwa nani?
Mm.
No. Sasa wewe ili jitumbo lote umeshiba hivi alafu kisha usema wewe si njaa.
naacha kumsuta mwanangu nawe. Mwambie mambo ya kueleweka. Muulize tu maswali lakini sasa kumsuta mwanangu. Sasa tumesema muuliza maswali.
Uko darasa gani wewe?
Pili.
Ha?
Ya pili.
La pili. Basi una mtoto mkubwa wewe.
Na mtoto mkubwa lakini yeye balaa basi hata sufuria basi hazipi pumzi yani. Huyu mtoto hata mimi namshangaa mimi.
Ashukuru Mungu basi wako yala ukapata mtoto wakati.
Ile sima umeikula wewe?
Sijakula.
Haujakula kwa nini? Wewe yani sima ikiwa ina mboga huwezi weka chumvi wewe. Lazima tu uwekewe, yani uwekewe mboga ndio ukule. Mimi mwenyewe unaona vibarua ni hizi hizi, hujakula, ulikuwa unataka kula nini?
Leo kwa shule. Kwa nini? Wewe ogopa shule. Ha? Ogopa shule ama?
Hujui kuongea, ongea. Ongea usikike. Uogopa shule wewe? Hauogopi? Ah, sasa shida yako ndo nini? Shida ndio nini?
Lakini wako wako afadhali wewe. Maana yule wangu ni jidumbwambwa wewe.
Mama ako wapi?
Mbaya.
Ako nyumbani? Wewe fanyaje wewe? Hata wewe unatuharibia time wewe. Nenda ukamsalimie mama na nipate hiyo simu umeimaliza. Unasikia? Ah, nenda zako. Pita na huku.
Wewe mwanangu, naona muda umesonga hivi, niache nijipe shughuli.
Jipe shughuli.
Songe songe nazo.
Jipe shughuli.
Wewe vipi, si tutabonga wewe?
Tutabonga lakini saa wewe bana, deni langu vipi kwanza?
Wewe naye tulia, nakwambia cho mtoto wewe acha kama kukaa kama mtoto wa kike. Wewe vipi wewe?
Mtoto wa kike bana, unaona mtoto ni huyu analia juu ya njaa.
Nishakwambia
Mboga amekula sima bila mboga. Sasa wewe unaniambia deni vipi?
kwambia shukuru Mungu anasema bila mboga wewe.
Ah, poa, tutaonana.
Inshallah.